The government. Nikasema, "This government will overthrow itself." Remember my words. Hii serikali ya Kenya Kwanza wataji overthrow wenyewe. Rejected. SHA rejected. New funding model. Na wakitusukuma sana, 3 years one term. Jomo Kenyatta International Airport. Hapa you are watching Presenter Rue, yeah? Don't touch that dial. Please subscribe to Presenter Rue. Uko juu sana. Niliban comedy. But mi ni president. So pia lazima tukuwe na balance diet. Nimeona nipige hii ya kwanza nione imeendaje. Alafu pia tupige zingine. Na pia tulete ma upcoming, tupate watu stage. Ni stage nilikuwa natengeneza. Ni contract tunafanya for one year. Na hawa for the next 12 months. But hii ya kwanza ilikuwa mimi lazima ningefungua uwanja. So kwanza next month tutakuwa at least five comedians per month. Yes.
And of course, Rais, tukizungumzia bado masuala ya burudani, tutoke tu burudani kidogo tuingie pale siasa. Tarehe 20 ulikuwa unafaa kufika pale Uhuru Park, lakini kwa mipango mingine pale hukuweza kuwasili, hukuweza kuingia na mapolisi pia waliwazuia.
Yes. Yes.
Hebu tuambie what really went wrong?
Tuli book Uhuru Park. Hata Sakaja akatweet akasema kujeni moja moja mjae. But tulipata Uhuru Park yote imekuwa cordoned off na agencies za polisi, GSU, Kenya Police, kuna mpaka na Recce, hawakutukubalia tuingie, na sisi tumebeba mishumaa tu. But kama Sabasaba tutaifanya every year. Tutafanya, tuta celebrate mashujaa wetu every year, na hata Jamhuri bado tunaweza celebrate juu wale vijana walituacha ni mashujaa. Musema every generation has its heroes. Wazazi wetu walikuwa na wao na tunaheshimu ni wa nchi, na hawa vijana pia watakumbukwa 50 years from now as wale vijana ambao walipigania the new generation ama the new Kenya. Juu in the next 10 years tutakuwa na new Kenya. Ndio watu wataelewa nilikuwa nafanya nini 20. Sasa hawezi elewa. When we take over power, because we are going to take over power, hiyo ndio mpango ya Mungu, whether they like it or not. Mungu ashapanga. They are old, washazeeka. We will take over power, we are going to change streets. Kuna moja hapa inaitwa Kimathi Street, hero. Kuna Tom Mboya Street, hero. Kuna Kenyatta Avenue, hero. Tunaenda kuwa na hii Jeevanjee. Jeevanjee ni jina gani? Ni ya Kihindi?
Inakaa ni kama
Ni ya Kihindi. Jeevanjee ni nani? Hiyo tunaenda kuita Rex Park. Yeah? Tuchukue gani tena i make sense. Hizi zita make sense. Tuweke hapo tuite Kennedy Onyango. Ah, hii Jeevanjee tutaita Kennedy Onyango Park. Juu ni mtu alikufa. Ni mtu tunamjua. When we take power, when God gives us that power, we're going to name roads, streets, avenues after these Gen Zs. For now they are in power, the strong men wanatukataza hata kuwasha mishumaa. Na wale wamama walikuwa pale hawajaomboleza, serikali hajaambiwa pole, they've never been compensated. So our time is coming, and it will be soon. We will implement, we will celebrate, we will name even stadiums after them. Yes.
And tukizungumzia kuhusu kile ambacho rais anakifanya pale, Rais William Ruto, umeona juzi amezungumzia kuhusu Adani and what Adani is supposed to do in the country. Kulingana na wewe, je, unakubaliana na matamshi ya rais?
Airport, Jomo Kenyatta International Airport was voted the second best in Africa.
Mwelekeo wake?
Planes are taking off, planes are landing. Tuko sawa. Hatujasema itengenezwe, hatutaki renovatiwe, hatujasikia ati runway planes zinaanguka, iko sawa. Hata ikileak, how much is it kutengeneza? Hatutaki itengenezwe, hatutaki renovatiwe, sisi tuko sawa nayo venye iko. Imekuwa hivyo for very many years. Do not repair, do not paint. Ikitoboka, haiwezi kosa hata 10 million. So we are okay with Jomo Kenyatta International Airport as it is. It is one of the best in Africa. Do not repair it because the process is flawed. Yeah? The process is flawed. It is not an emergency. It is not an urgency. It is not a necessity. A necessity ni dawa kwa hospitali. Necessity ni school fees na HELB. Necessity ni vitu, chakula kwa meza. Airport iko sawa.
Airport iko sawa. So wawachane nayo. The courts have rejected it. Kenyans have rejected it. And I'm telling the president, if he's truly a man of God, he's truly a man of God, mwenye anasikia the prophets of God. Mr. President, be a David. Be like King David. Kuna wafalme wengi. Hata Farao alikuwa mfalme. Kuna kings wengi. Hata Kim Jong Un ule wa North Korea is a king. Mr. President, be a David. Do not be a Saul. Kuna tofauti ya Saul. Saul alikuwa mtu wa Mungu. Saul alipewa instructions na Mungu. Saul alipendwa na Mungu. Na president wetu kabla kuwa president alikuwa mtu wa Mungu, mtu wa kanisa. Alipoingia kwa uongozi akatoka instructions of the prophet, akatoka instructions of God. Unaona watu kama Evangelist Teresia Wairimu, watu wenye walikuwa marafiki wako, your prophetesses. The church is turning against you. Listen to the people, listen to the God, and the voice of the people is the voice of God. Adani rejected, SHA rejected, new funding model rejected, kila kitu inakuwa rejected. Go back to the drawing board, go back to the altar. You still have time to be a David and not a Saul.
But pastors wanamuita kwamba he's the King David of our time at the moment.
You know, at the moment, no. At the moment, no. Unajua David pia alikuwa na blood kwa mkono na ilifanya kufanya vitu mingi. Haku change Israel, hakujenga the temple. Rais wetu pia kuna Gen Zs walikufa, so asistopiwe from doing things he's supposed to do because he's not done what he's supposed to do. Wale wataelewa wataelewa. Leo naongea hivi juu nimeona church wameanza kuamka. So I'll use a language that the president understands, which is not political, which is spiritual. If you want to be a man of God who is leading the people of God, listen to God and his people. And that's the church, that's the citizens.
Swali la mwisho tu, maandamano inarudi ama umesha give up?
Nani mimi? Hai bro. Hai. Hata nafikiria hii Jamhuri Day itakuwa Uhuru Park. 12 December tutakuwa Uhuru Park.
I think I have a question.
Yes.
Kuna hiyo story ya the president about wanna extend the limit from 5 years to 7 years. What do you think about? What's your take on that?
Kama hao ni wanaume, kama nyinyi ni wanaume, msi extend, jaribuni kudiscuss kwa Senate, hata wasi extend. Nataka kuona wanaume wanaitwa chere chere what?
Cherargei.
Nataka kuona wawashe mic, wasipitishe hapo, watakuwa wameenda sana. Wajaribu kudiscuss, just to discuss, kuwasha mic, kusema today on the floor we're going to be discussing term limits. Kama hao ni wanaume. Wameleta Adani, watu wamenyamaza. Wameleta SHA, watu wamenyamaza. Waliua vijana, watu wamenyamaza. Wanasema the straw that will break the camel's back. Kenyans are waiting for a trigger and that will be the one. Kama wanataka, unajua hatuna parliament. That we don't even have senators. People entered parliament wakaweka vote of no confidence. Kama nyinyi ni wanaume, do not pass the 7-year term. Just try to sema Tuesday tuna discuss. Kama nyinyi ni wanaume, I dare them. I dare the Senate to pick a day to talk about term limit. Hawawezi. And they're smart enough, they cannot. It is an insult to our intelligence. It is the greatest, sijui hata niite nini hiyo. Sasa watakuwa wame cross line. The fact that you even asking me that question ni mbaya sana. We are going to find a way to reduce the term limits to 3 years.
Not even four.
Three, four ya nini? Si uko na two terms, hiyo ni six. What you can't do in 6 years, you can't do in 10. Si uko na manifesto? Ukiweka kidogo ndio anafanya kazi, ukiweka mingi wanasemanga kula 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 the first 3 years, alafu the last 2 years unafanya kazi 3 years. So waambie wakipeleka hiyo direction tutawaonyesha 3 years, na wakitusukuma sana 3 years, one term, one term unatoka MP, one term nje, governor one term nje, president one term.
Na pengine Eric, we've seen in the US celebrities wana come out boldly wakisupport a specific party, the likes of Beyonce. And do you think 2027 Kenya itakuwa hivyo, celebrities will be bold enough to support a specific political party or presidential candidate?
Yes, they will. They're currently doing it. They have become Kenyan celebrities wanaogopa juu ya corporates kuongea juu ya siasa, but wali realize siasa, Kenya is a political nation and politics affects our lives. They came out. People are being cancelled. Kila celebrity alikuwa alitake sides. KRG na Kasipul walienda ile side, wengine tukabaki huku. Everyone, the Khaligraph, BN, kila mtu alitake side. 2027 is gonna be an election of our lifetime. People will stand for the truth. People will take sides. Na celebrities now I'm calling upon them. Start taking a stand. Stand for something. If you don't stand for something, you'll fall for anything. So if you have influence, uliona Kenya's most influential.
ERIC OMONDI ulikuwa
Uliona any celebrity there?
No.
Ask yourself why.
Kuna this impeachment case inaendelea, and of course tunaelewa that you have been pushing for some things in this our government. Maybe what do you have for to say about this particular impeachment? And also kuna rumors kuwa the bill that Kenyans rejected, kuna some things zinapitishwa chini ya maji. What do you say? What do you have to say about that?
Tuko na watu parliament walikuwa na hizo mpango, hawezi pitisha. Kenyans are woke. Kenyans are woke. Saizi huwezi pitisha hata moja, tutajua. Impeachment of Gachagua aende, Ruto aende, cabinet waende. Sisi mmoja akienda it's a win. So wajiimpeach. Na mimi nasemanga kama prophet, nilikuwa Citizen wakauliza kwani unapanga coup? Are you planning to overthrow the government? Nikasema this government will overthrow itself. Remember my words. Hii serikali ya Kenya Kwanza wataji overthrow wenyewe pale tukiwa hapa. This government will overthrow. Kama tumenyamaza tu, wataleta Gachagua wamtoe. After 2 months Kindiki amefanya nini? Wamtoe. Watajiimpeach wenyewe kwa wenyewe. Saa hizi kuna mwingine anataka kuleta president. They will overthrow themselves. They don't even need us. So we encourage impeachments left, right and center. Let us impeach MPs, let us recall MPs, impeach Gachagua, impeach Aden Duale, impeach watu. I support. I support.
And Eric, the other day ulikuwa umepanga event Mashujaa and Morara was saying hata attend because ajui nani anakusponsor. How do you respond to those allegations?
Alisema ajui nani?
Ajui who is sponsoring Eric for him to attend that.
Why are people so obsessed with money? Why are people so obsessed with money? Sponsor ya nini? Kila kitu ni sponsor. Gen Z wakienda parliament walikuwa sponsor. Mi nimeandamana 11 times. What's this? Hii shetani ya pesa ni nini? Those are people who are thinking about money. Everything, who's sponsoring? But why do we need to be sponsored? For what? Kununua candle, how much is a candle? 10 bob. Ni nini na kusponsor na pesa? Why are we so obsessed with money? Uliona reaction? Watching Presenter Rue, yeah? Don't touch that dial. Please subscribe, subscribe, subscribe to Presenter Rue. Uko juu sana, uko juu kabla ya unga. Utaenda mbali.